Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamezidi kuwa mengi sana hapa kwa Juma Lokole, baada ya Juma Lokole bwana kuwa amekuja na kutia neno kuhusiana na zawadi ambazo Kajala Masanja bwana ameweza kuzionesha kwamba bwana amepewa na mwanaume wake, na kwa mara ya kwanza ameweza kutuonesha kwamba yupo katika mahusiano na mwanaume mwingine baada ya kuwa ameachana na Harmonize kwa kipindi kirefu sasa, takriban miezi mitatu minne imeweza kukata toka Kajala Masanja ameachana na Harmonize na alikuwa single, na sasa hivi bwana kapata mwanaume mwingine wa kuishi naye. Na nimetoka kuletea story kwamba juzi aliweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwamba mahusiano ambayo yupo nayo kwa sasa hivi ndo kitu anataka awe nacho daima. Manake mahusiano au mwanaume ambaye yuko naye kwa sasa hivi ndo mwanaume ambaye anahitaji Kajala Masanja awe naye daima na milele. Maisha yake yote aliyobakia hapa duniani anahitaji awe na mwanaume huyo. So yeah, namweza kuonesha hapa sasa kwamba bwana huyo mwanaume ameweza kumletea zawadi, lakini sasa hizi zawadi zimezua gumzo baada ya kuonekana ni zawadi cheap, zawadi fulani hivi ambazo ni za bei rahisi, chocolate. Kitu ambacho watu wengi wameweza kudiss kwamba Kajala Masanja kwa umri wake si mtu wa kuletewa chocolate na kuposti kwenye mitandao ya kijamii akifurahia kwamba mwanaume wangu kanipa zawadi. Umri wake miaka 35, watu wanasema ni umri wa kupewa mitaji, kupewa majengo, kupewa gari, manyumba, manini, mashamba, lakini sio chocolate. Alafu na kuposti kwenye account yake Instagram na kufurahia kabisa. Watu wanasema kama Kajala Masanja anafurahia kupewa chocolate, je, Paula afurahia kupewa nini? Comment za watu hapa ni nyingi kwa Juma Lokole, ambapo Juma Lokole alikuja na kuposti hiyo video na kusema kwamba mimi ni nani nisipokee hizi zawadi baby. Kajala Masanja na mungoja bodaboda afike. Ambapo baada ya kusema hivyo yakaja akasema maziwa ni kitu cha kuringishia kweli Instagram. Yakaja akasema kwamba mungejua alipozitoa huyu mama tabu hizi za dunia jamani. Yakaja akasema kutoka kwenye renji kuja kuzawadiwa milki kweli. Yakaja akasema kwamba namsubiria kwa hamu kweli kweli nimuone shemeji. Kwa sababu kwamba mwambwamwe, kumbe hata mimi namuweza tu, kama chocolate nina uwezo hata wa kununua. Yakaja akasema kwamba kumbe Harmonize alilelewaga akasema ukweli kwamba ila Harmonize alilelewaga akasema ukweli. Na nukuu anasema hakuna bwana ambaye alishamuongaga Kajala Masanja, alishamuongaga Kajala Masanja kitu cha maana. Kumbe ni kweli kabisa, na leo yeye mwenyewe amedhihirisha hilo kwa kutupostia zawadi alizoletewa na bebi wake. Hizo zawadi za hivyo ni za watoto wa mwaka 2000. Wewe mshangazi ulitakiwa kuposti zawadi, hukutakiwa kuposti zawadi hizo. Ya Harmonize, heshima yako boss, ulijuaga kumheshimisha sana huyu dada. Lo, unaona bwana. So huyu hapa ameweza kunukuu, anasema Harmonize kumbe akilewaga bwana waga anasemaga vitu vya maana, kwamba hakuna bwana ambaye alishagawahi kumuhonga Kajala Masanja vitu vya maana isipokuwa yeye mwenyewe. Yakaja akasema kwamba yao yao, kwa sababu kwamba huyu Kajala Masanja kashakuwa mtu mzima, mambo ya baby yamwachie Paula, mbona ni aibu jamani. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hapo Juma Lokole anatamani angelikuwa ni Kajala Masanja, kwa sababu kwamba mizawadi ya kitoto tu. Yakaja akasema tusubiri nyimbo ya Konde Boy, kwa sababu kwamba ujinga mtupu, chocolate ya nini sasa? Yakaja akasema kwamba sio range tena jamani, asiwe ni chocolate, kwa sababu kwamba labda kazawadiwa na baby Paula, kwa sababu kwamba umri huo bado unapewa chocolate, kwa sababu kwamba kutoka zawadi za range mpaka chocolate kweli kwisha habari yako, kwa sababu kwamba miaka 40 bado unapokea chocolate. Anasema kwamba utamisi sana Konde wewe, kwa sababu kwamba Kajala anatakiwa aletewe boga chocolate amwachie Paula, kwa sababu kwamba bora angempa mwanae ajifanye kapewa yeye jamani, kwa sababu kwamba da hainogi hata kidogo kupewa chocolate pipi na biskuti mtu mzima hivyo, inafaa mwanae bwana ndo anatakiwa apewe vitu kama hivyo, yeye apewe marenji huko. Yakaja akasema Kajala Masanja hajijui kuwa ashakuwa mama mzee au kwa kuwa asuki ndo maana anajiona mtoto ga.
Akaja akasema ingekuwa hampatani okay, kwa sababu kwamba kwani mwenzetu anafanyaga nini jamani? Yakaja akasema kwamba watu na mapenzi yao mapya. Yakaja akasema kweli kabisa, kutoka kwenye renji mpaka kwenye chocolate kweli. Harmonize alifanya kazi ya maana. Mwingine pia akaja akasema kumbe mashangazi na wao pia wanapenda michocolate. Anasema mimi ni kazanigi, wanapelekeaga vitenge na mabaze sijui ndo nini. Anasema kwamba asante kwa kunifungua akili. Shangazi yangu hata mimi nitaanza kumpelekea chocolate. So huyu hapa naye anavyoonekana ni kwamba ana shangazi yake mmoja hivi. Yeah, amazing kweli kweli. Kwa sababu kwamba mtu mzima kawazawadiwa vipipi haipendezi aisee. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumove on jamani ni ngumu sana aisee. Mwingine pia akaja akasema kumove on ni ngumu sana yani. Hivi daily kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Dairy Milk nazo ni za kutupostia jamani, umri huo na watoto wa bukumbili wafanye nini sasa? Yakaja akasema kwamba unaweza kukuta baby ni Mario, maana kwa kushare hawajambo. Yakaja akasema bwana wa mchongo huyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba umeona yani chocolate mtu mzima analetewa jamani. Mwingine pia akaja akasema jamani, kwani hamuoni hizo perfume ila WABONGO? Kwa sababu kwamba kutoka kwenye cheni za dhahabu mpaka chocolate ya kudadadadeki kweli bongo nyoso. So watu wengi hapa naona kama wamezikataa bwana hizi zawadi mwamba alizozitoa. Sasa nadhani hata mwamba kule pia aliko, nadhani akiona hizi comment za Watanzania anaona du, nini tena hiki jamani, mbona kama wananikataa? Unajua zile mbona kama wananikataa. Mwingine pia akaja akasema kutoka kwa kuzawadiwa Range Rover mpaka baby wa chocolate. Akaja akasema kwamba anasema kwamba mate amenijaa jamani, nina njaa mimi. Kwa sababu kwamba mimi ndio maana star wangu atabaki kuwa Elizabeth Michael tu. Yaani mdogo akili kama nini. Sasa kweli miaka 40 una snap Dairy Milk kweli?